Mimi huamka katika giza nene, chini ya moto, nguvu yangu, chini ya moto, nguvu yangu.
Vipi sister?
We vipi, mbona ingia kwangu bila hodi? Kwani hapa nchooni?
Ah, samani dada, sikujua kama upo ndani. Vipi mabraza wako wapi? Maana nimeangalia kule kwao, kule room yao sijawakuta.
Basi kama hujawakuta kwa room yao, hiyo yamaanisha hawako mbali. Wewe wasubirie, wanakuja sasa hivi.
Okay, mimi nipo hapa nje basi.
Haya, sawa.
Hapo.
Nimesikia ukiniita.
Hebu nisikilize, babangu amenituma mahali ila sioni haja ya kwenda, itabidi uende wewe.
Hivi unahisi hajaniona? Mi najua ameniona. Sasa sikiliza, wewe nenda mwenyewe bwana.
Oi. Wa vipi?
Poa sana, vipi bro?
Shwari, naona umetulia tu.
Mi niko nimeangalia ndani hapo amko.
Ah, kwani Garisura yupo ndani?
Hayuko ndani.
Unajua mimi nilikuwa nimetoka mwenyewe. Nikamwacha hapo.
Ah, basi mimi nimezani mko wote huko mlikoenda.
Lakini jana aliniambia kuwa ataenda zake nyumbani kiasi
Oh.
kushughulikia makaratasi yake ya kazi.
Vipi Kandelile, shangazi amekupigia?
Ah, ndiyo amenipigia simu. Ila hata nimeenda hadi nyumbani.
Oh, sababu alikuwa ameniambia atakupigia na kitu ataka kukuambia.
Ah, nimeenda hadi nyumbani nikaongea naye. Kila kitu kiko sawa dada.
Oh, basi sawa, mimi niko ndani.
Ah, ni sawa.
Haya.
Hapo mimi nadhani ameenda huko huko.
Ah, oe. Acha basi nijichenge mimi.
Hapo mimi niko hapa nje hapa nimetulia.
Ah, sawa sawa.
Kaka. Kaka.
Ah, ambie dada.
Poa, vipi?
Poa tu.
Sasa kaka, vipi? Tena utaweza kwenda kweli? Maana uko peke yako, alafu ni kama ulivyoniambia kuhusu ule msitu.
Ni kweli dada. Lakini nikilinganisha na vile aliniambia yule mzee, moyo wangu unakataa kabisa.
Sasa kaka, mi naona uende na Bakayoko. Alafu pia kaka, mi naomba ujitahidi sababu mimi nakutegemea wewe ili kaka yetu apate nafuu.
Ndiyo dada, okay. Sawa basi. Acha nitaenda basi na Bakayoko.
Haya sawa, mi naombea tu safari njema, alafu usisahau ujitahidi sana maana nakutegemea.
Sawa, acha nijibwage kidogo basi alafu kisha baadaye nitaenda.
Haya sawa, na mimi pia niko hapa nataka kuandaandaa kidogo.
Ah, sawa basi.
Vijana, mimi naweza kuwasaidia huko mnakokwenda kama hamtojali.
Mzee, utusaidie kuhusiana na nini?
Huko mnakokwenda sio sehemu salama. Kwa hiyo mnahitaji mwongozo kutoka kwa watu kama sisi.
Naam shangazi, nimeitikia wito wako.
Karibu mwanangu, umefanya vizuri kuja mwenyewe kwa sababu huu ujumbe sikuwa nataka kutuma kwa mtu ama kukupigia simu. Hapa kuna mzigo wako, nataka kukukabidhi sababu ya hili jambo.
Mzigo gani shangazi?
Mzigo wenyewe ni hii pete. Hii pete uendako utakutana na mambo mengi sana, mengine ya kutisha, mengine mazuri, lakini usiogope. Hiyo ni mitego.
Shangazi. Ni sawa shangazi, nitafanya kila kitu tu, mradi kaka yetu apone.
Basi nitafurahi kama utafanikisha hili jambo.
Haina shida shangazi. Sikilize mzee, ni kweli, lakini hatuhitaji msaada wako kwa sasa. Kwa hiyo asante sana. Bakayogo, twende zetu.
Mnajifanya mmekuwa, si ndio? Mpaka mnakataa msaada wangu. Mimi nitawaonyesha nyinyi. Na lazima niwaonyeshe.
Mimi huamka katika giza nene, chini ya moto, nguvu yangu, chini ya moto, nguvu yangu, moto usiozimika.